Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.
Binzari manjano ni moja ya kiungo cha chakula na jina lake la manjano ni kutokana na rangi yake ya manjano. Kwa mataifa kama India wamekuwa wakitumia binzari manjano kama tiba toka zamani kutibu matatizo ya upumuaji. Wengi tumekuwa tukisikia na kuitumia binzari manjano kama kiungo cha chakula ili kuongeza ladha katika chakula. Lakini kiungo hichi kina virutubisho muhimu mbalimbali kwa afya ya binadamu. Husaidia kupambana na magonjwa ya uzeeni, tiba ya kisukari, kupambana na virusi, tiba ya maumivu kabla ya hedhi, hupunguza mafuta ya cholesterol mwilini, huondoa maumivu ya joint, tiba ya saratani, tiba ya magonjwa ya tumbo, tiba ya maumivu ya kichwa, tiba ya chunusi, huondoa msongo wa mawazo. Vile vile baadhi ya tafiti zimeonyesha uwezo wa binzari manjano kutibu vidonda vya tumbo. Kama unasumbuliwa na vidonda vya tumbo, binzari manjano inaweza kuwa ni msaada kwako. Binzari manjano imegundulika kuwa na kirutubisho muhimu cha curcumin. Kirutubisho hicho husaidia kuzuia kuta za tumbo zisiharibiwe na bakteria wa H. pylori anayesababisha vidonda vya tumbo kwa kiasi kikubwa. Pia kirutubisho hicho cha binzari manjano husaidia tumbo kuzalisha uteute mwingi ambao zikinga kuta za tumbo zisiharibiwe na tindikali za tumbo zinazochubua kuta za tumbo na kusababisha vidonda. Kuna utafiti ulifanywa kwa watu 25 ambao walikuwa wanatumia miligramu 600 za binzari manjano mara 5 kwa siku. Baada ya wiki 4, asilimia 48 ya watu hao walipona kabisa vidonda vya tumbo. Na baada ya wiki 12, asilimia 76 ya watu hao walipona pia. Pia utafiti mwingine ulifanywa kwa watu ambao walipimwa na kugundulika wana bakteria wa H. pylori, walipewa binzari manjano miligramu 500 mara 4 kwa siku. Baada ya wiki 4, asilimia 63 ya wagonjwa walipona na baada ya wiki 8 mbele walipona wengine kufikia asilimia 87. Ila iliripotiwa kuwa matibabu hayo hayakufuatiliwa moja kwa moja kwa watumiaji, hivyo hakuna uhakika wa asilimia 100 kama ni binzari manjano pekee ndio imewaponya wagonjwa hao. Hivyo tafiti nyingine za kisayansi bado zinahitajika. Kwa sababu hakuna madhara yoyote ukitumia binzari manjano, unaweza kutumia tiba hii na ujionee matokeo yake mwenyewe. Kama una swali au una chochote ambacho ungependa kufahamu kuhusu sayansi ya vitu mbalimbali, usisite kuniandikia kwenye comment hapo chini nami nitahakikisha unakifahamu.
Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.